Wananchi wa Mwakaluba, tembeeni kifua mbele, endeleeni kuunga mkono jitihada za serikali yenu. Mmezungumza hapa swala la kuogesha mifugo na mifugo yenu. Tulileta dawa Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka jana, na leo tumeleta dawa tena. Mifugo itaoga miezi 6. Gharama mlizokuwa mnalipia kuogesha ng'ombe 500 kwa mchovyo, lakini mbuzi na kondoo shilingi 100 kwa mchovyo. Serikali yenu imelipa gharama hizo, badala yake mchovyo mmoja mtalipa shilingi 50 kwa ng'ombe na mchovyo mmoja wa mbuzi mtalipa shilingi 10 tu. Kwa hiyo na mtaogesha mifugo yenu, na mtaogesha mifugo yenu kila mwezi mtaogesha mara mbili. Kwa hiyo katika miezi 6 ng'ombe mmoja atalipiwa 600 na mbuzi na kondoo katika miezi yote 6 atalipiwa shilingi 120 tu, na mtaogesha mifugo yenu kila mwezi mara mbili, na kwamba fedha zinazokusanywa hazitaenda halmashauri wala hazitaenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Fedha hizo zitabaki kwenye kikundi pale cha uogeshaji kwa ajili ya kununua dawa kidogo ya kuogesha, lakini pia kwa ajili ya kuwalipia wale vijana wanaoshughulika kutunza mifugo pale na kuongeza maji kwenye josho. Mtajua kwamba serikali imetafuta maeneo ya malisho. Tulipofanya ziara na Mheshimiwa Rais katika mikoa ya Rukwa, Katavi, Mbeya, Songwe na maeneo mengine, tulikutana na wananchi wengi sana wa Mwakaluba ambao wamepeleka mifugo katika mikoa hiyo. Mheshimiwa Rais ametoa maeneo ya malisho kwa wafugaji, amekataa wananchi kufukuzwa katika maeneo nje ya mita 60 katika mito, lakini pia waliokuwa wanahamishwa nje ya mita 500 katika hifadhi, Mheshimiwa Rais amesema vijiji vile wasihamishwe na kwamba wapewe mita 500 zaidi kutoka kwenye mpaka kuingia ndani kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Vijiji 920 vilivyokuwa vihamishwe kutoka kwenye hifadhi, Mheshimiwa Rais amekataa vibaki humo humo. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha kwamba wafugaji wa Tanzania hii wanapata nafasi nzuri ya kufuga, wanapata maeneo ya kulishia mifugo yao. Wananchi wa Mwakaluba niwapongeze. Mvua oye! Mvua oye! Kilimo oye! Mifugo oye! Baada ya kuwa nimeyasema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Tutakuja tena kwenye mikutano siku nyingine. Asanteni sana kwa baraka ya mvua.